Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nipende kusema kumekuwa na hoja watu wakiuliza ya kwamba hivi ilikuwa ni sahihi kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kutoa ripoti yake kwa umma kupitia mkutano wake na waandishi wa habari nje ya bunge? Kumekuwa na maswali ya namna hiyo. Niseme kimsingi anayewasilisha ripoti ya CAG serikalini ni CAG, anaipeleka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba na sheria. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akishaipokea kupitia mawaziri wake wa fedha, anaiwasilisha bungeni. Sheria inasema ikiwa ndani ya siku 7 baada ya kuipokea na baada ya mkutano kuanza unaofuata, rais ikiwa hataipeleka bungeni, basi CAG atakuwa na mamlaka ya kuipeleka kwa spika moja kwa moja taarifa yake. Sasa ukisoma sheria ya Public Audit Act inaeleza wazi ya kwamba ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ikisha kabidhiwa bungeni, na huwa inakabidhiwa na waziri wa fedha au naibu waziri wa fedha. Kwa mfano, kwa kesi ya mwaka huu ni naibu waziri wa fedha alikwenda kuikabidhi bungeni. Kuna utaratibu wa kibunge wa kuikabidhi ile bungeni, lazima aongee address ile National Assembly, anaikabidhi na inapokelewa. Akisha ikabidhi bungeni, ripoti ile inabadilika na kuwa document ya umma, inakuwa public document. Kwa hiyo ikishakuwa public document, maana yake ni kwamba kila mtu yeyote wa nchi hii na nje ya nchi ana ruksa ya kuipata kupitia mitandao, labda ofisi ya CAG, na kuisoma na kuichambua. Ikishawasilishwa bungeni, yani naibu waziri au waziri ameshaiwasilisha bungeni, imepokelewa, inabadilika, inakuwa public document, inakuwa not confidential document, kwamba si ya siri tena. Kwa hiyo mtu yoyote yule ana uwezo wa kuisoma, kuichambua na kutoa maoni yake. Kwa hiyo kitendo alichofanya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, alikuwa very smart. Alisubiri imesomwa na kuwasilishwa bungeni, ndipo akaongea na waandishi wa habari. Angeongea na waandishi wa habari kabla naibu waziri hajaikabidhi bungeni, angekuwa amekwenda kinyume na sheria. Lakini kitendo cha yeye sasa kuitoa kwa umma baada ya ripoti hiyo kuwasilishwa bungeni, alikuwa yuko sahihi. Tunaposema kwamba inakuwa public document, manake mtu yeyote ana ruksa ya kuielezea, kuichambua na kuifafanua. Kwa hiyo katika hili CAG alikuwa yuko sahihi kutoa ripoti yake na kuielezea, kwa kuwa aliitoa mara baada ya ripoti hiyo kukabidhiwa bungeni. Angeitoa kabla ya kukabidhiwa bungeni, angekuwa amekwenda kinyume na sheria, kwa sababu sheria inasema ruksa yake kama rais hajaipeleka bungeni, yeye anaipeleka bungeni, sio kwa umma. Lakini rais akishaipeleka bungeni inakuwa public document, haimzuii yeye wala mtu yoyote yule kuijadili, kuitolea maoni na namna ambavyo yeye anaiona kwa umma. Kwa hiyo katika hilo CAG hakutenda kosa lolote kwa mujibu wa sheria. Kumekuwa na swala juu ya baadhi ya waandishi wa habari na watu wanaotoa michango yao mbalimbali juu ya ripoti hii na kuanza kuishtumu serikali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mie binafsi, uzalendo, upambanaji na moyo wa dhati kabisa wa kulipenda taifa hili na mapigano dhidi ya vita na ubadhirifu wa mali za umma na ufisadi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli, sina dauti nao hata kidogo. Na ndiyo maana nimeeleza ya kwamba ukitumia ripoti hii ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kabla haijaenda kujadiliwa kwenye kamati za PAC, LAC na Parastatal Organization Accounts Committee, ukaanza kutoa hukumu na comments negative dhidi ya serikali, utakuwa utendi jambo ambalo ni sahihi na utakuwa utendi haki dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni sawasawa na kutoa hukumu ya upande mmoja. Hukumu iliyo fair na iliyo ya haki ni hukumu inayotolewa baada ya kusikiliza pande zote mbili na kukagua vielelezo vya pande zote mbili. Na ndiyo maana hata kwenye utoaji wa haki mahakamani lazima pande zote mbili zisikilizwe. Huwezi kwenda tu wewe ukataka usikilizwe peke yako.
Watakwambia peleka summons, kamuite upande wa pili, hapatikani, watakwambia tangaza. Yani lazima kuhakikisha kwamba upande wa pili unapatikana ili mahakama iweze kusikiliza pande zote mbili. Ndivyo ilivyo kwenye hii ripoti ya kwamba boss wa hii ripoti ambao ni bunge kupitia kamati zake huwa inatoa maelekezo na maamuzi ya mwisho mara baada ya kukutanisha pande zote mbili ya CAG na watendaji wake pamoja na watendaji wa serikali. Kwa sababu kwa kusikiliza pande zote mbili ndipo una uwezo wa kujua hali halisi iliyopo kwenye mashirika ya umma na kwenye taasisi mbalimbali za umma. Kwa hiyo niombe wale watu ambao wanapenda sana kubeba ajenda nyepesi na kushutumu serikali bila kujali ya kwamba ripoti hii ni sawasawa na kumhukumu mtu kwa kumsikiliza kwa upande mmoja, wanakuwa hawatendi sahihi. Wavute subira. Ripoti za kamati za PAC, LAC pamoja na Parastatal Organizations Accounts Committee zitakapotoka, zile ndizo zitakazotupa picha halisi ya ubadhirifu uliopo kwenye baadhi ya taasisi za umma. Na hii ni kwa sababu wakati mwingine mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anapokuwa anapitia nyaraka mbalimbali, kuna zingine zinachelewa kufika kwake wakati yeye amepewa time limit ya kuandaa ripoti yake. Ana muda maalum wa kuandaa ripoti yake na kuikabidhi serikali baada ya mwaka husika kuisha. Kwa hiyo kukiwa na uzembe ama ucheleweshaji wa kumpelekea ripoti kutoka kwenye taasisi husika, kuna asilimia kubwa ya kwamba ripoti ya CAG ikawa imesimamia nyaraka fulani tu ambazo anazo, lakini kumbe hali halisi sivyo. Na wakati mwingine kama angepata nyaraka zote na ufafanuzi wa kina, ripoti yake ingekuwa tofauti. Ndiyo maana bunge halijadili ripoti ya CAG mara inapokabidhiwa bungeni mpaka iende kwenye kamati zake tatu, oversight committee za bunge. Waliotunga kanuni hizo na sheria hii wanaelewa namna gani ofisi ya CAG inafanya kazi na namna gani audit queries zake zinavyotakiwa kushughulikiwa. Hawakuwa wapumbavu, walikuwa ni watu wenye akili na ufahamu ya kwamba ni lazima kutoa haki ya kuzisikiliza pande zote mbili ndio tuje na maamuzi. Na ndio maana nasema si sahihi kabisa hata kumfukuza mfanyakazi yoyote wa umma kwa sababu ya ripoti ya CAG kabla haijaenda kujadiliwa kwenye kamati za PAC, LAC. Kwa sababu unaweza ukamhukumu hivyo, kumbe kama ungalimpa haki ya kusikilizwa mbele ya zile kamati, kamati zingekuja na findings tofauti kabisa na recommendations ambazo ni tofauti juu ya hoja mbalimbali za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Na katika nchi, chombo kikuu sana cha maamuzi ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo chombo chenye uwakilishi wa wananchi. Hawa wabunge hawa, yani ingesingewezekana nchi nzima wa Tanzania wote tukutane Dodoma kufanya maamuzi ya nchi. Haiwezekani. Na ndiyo maana kukaja na utaratibu wa kuwa na majimbo. Katika yale majimbo tunachagua mwakilishi ambaye tunamuita mbunge. Yule anapokwenda bungeni, maana yake anakwenda kuongea kwa niaba ya wananchi wake katika jimbo husika. Na ndiyo maana nchi yote imegawanywa katika majimbo mbalimbali na yanawakilishi bungeni. Kwa hiyo bunge huongea kwa niaba ya wananchi. Maana yake wale tuliowatuma ni wawakilishi wetu, ndio wenye nguvu. Na ndiyo maana hata hii ripoti ya CAG lazima ipelekwe bungeni, kwa sababu hizi fedha hizi anazozikagua na mali ambazo anazichunguza ni mali za Watanzania. Sisi ndio mabosi wa fedha na mali zote zilizoko serikalini. Wananchi sisi ndio mabosi. Na sisi mabosi tumekasimisha madaraka yetu kwa bunge. Sasa bunge linamwagiza CAG linamwagiza CAG kwenda kuchunguza, bana, kuna hela zetu huko, hebu kazikague namna zinavyotumika, na ukimaliza tuletee ripoti yako ili sisi tuijadili kwa kina na kutoa maamuzi. Ndiyo maana ripoti ile inapelekwa bungeni, kwa sababu bosi wa ripoti hiyo ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwenye maamuzi ya mwisho na halisia juu ya ripoti ya CAG ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hupata nafasi ya kumsikiliza CAG na wataalamu wake pamoja na watendaji wa serikali. Sasa Azimio la bunge la kutokufanya kazi na Profesa Juma Assad ni azimio sahihi, ni azimio la bunge na lilikuwa liko sahihi. Wao wanasema hatutaki kufanya kazi na mtu huyu anaitwa Profesa Juma Assad, lakini tuko tayari kufanya kazi na ofisi ya ukaguzi ya taifa. Ofisi ya ukaguzi ya taifa, the Public Audit Office, ina watendaji mbalimbali ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Public Audit Act namba 11 ya mwaka 2008. CAG ni mkuu wa hiyo ofisi, is the head wa ofisi ya ukaguzi ya taifa, lakini kuna watendaji wengine. Sasa kama bunge limekataa kufanya kazi na huyu mtu, maanake ni kwamba watendaji wengine wa ofisi ile watashirikiana na kufanya kazi na bunge. Kwa hiyo ikifika hatua kwenye vikao vya oversight committees, bunge litaagiza watendaji wale wa ofisi ya CAG watakwenda. Haimaanishi kutokwenda kwa CAG basi ripoti kutoka ofisi ya ukaguzi ya taifa haiko halali. Hapana, itakuwa iko halali, kwa sababu pia huwezi kutegemea kwamba huyu CAG ni mtu ambaye anaweza akawepo kila mahali. Hata ukaguzi wanaofanya sio kwamba anaufanya yeye personally. Hapana, kuna wataalamu wapo, kuna wataalamu wapo kwenye ofisi yake. Yeye ni mkuu, hawezi kufanya. Nchi ni kubwa sana. Hey, ukija na hoja ya kwamba kukataa kufanya kazi na Profesa Assad inakuwa ni wrong, si sahihi sana, kwa sababu ofisi ina watendaji wengi na ndio ambao wanamsaidia kufanya kazi na ripoti kupita huku na huku na kuzipitia. Ingekuwa ni mtu mmoja ingekuwa kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo ndiyo maana kuna ofisi ya ukaguzi ya taifa, the Public Audit Office. Hii ni ofisi na ina wafanyakazi wanaoajiriwa, wanaolipwa kwa pesa za umma kwa lengo la kusaidia bunge kuchunguza na kupitia matumizi mbalimbali ya fedha za umma. Na sote tumeona ya kwamba ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imepokelewa bungeni, kwa sababu ripoti ile inatoka kwenye ofisi ya umma, sio ya mtu, haimiliki yeye. Sio ripoti ya Profesa Assad, na ili watu walielewe, sio ripoti ya Profesa Assad, inatoka kwenye Public Audit Office. Yeye ataisaini kama mkuu wa ofisi ile, lakini haimaanishi ya kwamba ni ya kwake anaimiliki yeye. Hapana, haiwezi kuwa na namna hiyo, haiwezi kuwa na namna hiyo, haiwezi kuwa na namna hiyo. Yeye anasaini kama mkuu wa taasisi. Kwa hiyo ripoti ile imepokelewa na bunge itaifanyia kazi na itawaita watendaji wengine, lakini yeye kwa sababu ameonyesha dharau kwa bunge kwa maneno yake, na bunge halijaridhika na kauli zake ya kwamba bunge ni dhaifu, limeamua kumweka pembeni, lenyewe liendelee na majukumu yake, lakini litashirikiana na ofisi ya ukaguzi ya taifa. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.